Kwa ushindi coach.
Referee wetu Said
Shukran.
Tumeona kwamba pambano limeenda poa hapo, lakini mchezo ambao ulikuwa unachezeka umechezea nyingi sana.
Chaku ana maneno.
Nadhani deserve ushindi.
And for the round one starts
Kila mtu ana technique za boxing. Ngumi alizokuwa napiga mkali wenu mimi ilikuwa zinigusi. Ungeniona nimevimba, ungeniona nimepasuka, sijui unanielewa? Kwa sababu alikuwa na hit kweli kweli. Nilikuwa na guard. Na nilikuwa na guard kwa sababu nilikuwa najua baada ya round 2 3 atachoka.
pambano la round 4 kati ya Stefano Luhanga na Lupakisio Shop.
Sasa mwisho wa siku tumefika round ya 3, nadhani umeona kilichotokea round ya 3.
Referee wetu si mwingine ni Said Chako.
Nilikuwa nampiga ndo akapanic akanipiga teke. Kwa mwisho wa siku ni technique, kila mtu ana technique yake.
Round ni 4 tu. Round 1 starts now.
Kuna saa mlikuwa mnapigana lakini mlikuwa kama mnaleta masihara hivi.
Dada yangu masiara yale.
Kweli kuna muda mlikuwa kama mnaleta mtani kama mna yani mnachezeana hivi. Muda mpaka tumeona kama mmepeana tano.
Kama ulikuwa unaona masiara, tafuta namna uingie pale utajua hamna masiara kwenye boxing. Hamna masiara.
Tunajua kwamba upo kwenye upande wa comedy lakini leo umeingia kwenye upande wa boxing. Unatamani siku nyingine labda kuendelea tena kucheza baada ya leo ama baada ya leo ndio imeisha?
Itategemea na mkali wenu akiamua kurudia pambano, kwa sababu yeye ndo kaharibu pambano. Mimi ushindi nilioupata sijaufurahia kabisa.
Mkali wenu amesema anataka pambano lirudiwe kwa sababu umepata ushindi kwa sababu ya ile tena.
Sasa yeye kama ni boxer, kwa nini karusha teke? Nikuulize kwanza. There's no point. Inachotakiwa ni ucheze boxing. Amecheza kickboxing. Disqualification.
Okay, kwa hichi mlichokifanya nyie kama comedian, unadhani watu wenye mchezo wao sasa haitawakwaza kwa namna moja au nyingine kwa sababu nyie hampo huku kwenye
Mchezo hamna wa mtu mwenye mchezo. Hata sisi comedy sio ya kwetu. Comedy ni industry, comedy ni mchezo, ni nani, ni sanaa. Mtu yeyote anaweza kafanya akijisikia kama anaweza. Kama kuna boxer ambaye anaona anaweza kuchekesha, anakuja tunampa stage na yeye anafanya. Na sisi tumefanya kwa sababu tulikuwa tumeona tunaweza kufanya, ndio maana tukafanya.
Mkali wenu wote ni macomedian, lakini leo tumeona kwenye ulingo. Tutarajie labda siku moja wewe pamoja na mkali wenu mnaweza mkaandaa show yenu nyewe kama comedian sasa.
Sisi kama comedians always tuna share stage. Tukiandaa show anytime mkali wenu anaweza kaja kwenye Cheka Tu, anytime mkali wenu akiandaa show yake anaweza nikawepo. Sisi hatuna vita. Hii ilikuwa ni moment imetokea, alafu ikaonekana kwamba tusibishane mtandaoni kama wadada. Hebu twende ulingoni tuoneshe kama kuna kitu ambacho tulikuwa tunabishania kimeonekana, na ndio maana tumeweza kufika ulingoni, lakini sisi sio maadui.
Okay, kwa wale ambao pia wana tabia za kubishana, nadhani ni njia nzuri sana ambayo unaweza ukawaalika huko wajui.
Best way, ukiona mwanaume anaposti post anaandika, mwanaume unatafuta hela, una muda gani wa kuandika kwenye caption ndefu na mchamba mwenzako? Acha achambane wadada. Wanaume ukishaona muelewani na nini na mnaweza kupigana, hebu nendeni tafuta mapromota, wekeni ulingo, piganeni, mkitoka hapo endeleeni kuwa marafiki.
Baada ya hili kuisha, tutarajie labda kumuona mkali wenu kwenye stage hivi karibuni ili ku clear air kwamba watu hawana shida.
Mimi na mkali wenu tuna shida zaidi ya shida tulionao. Nataka pambano lingine, ndo shida tulionao mimi na mkali wenu.